Ujue mimi nimecheza Simba mwenyewe, lakini nishakuwa kocha Simba vile vile. Nakumbuka kama miaka miwili kwa Simba na miaka miwili kwa Yanga. Yaani kwenye last minute Simba tunakosa ubingwa. Lakini kwa Yanga na last minute Yanga wanakosa ubingwa. Na ukitaka kuliona hiyo, labda this time kuna kitu kimoja ambacho kweli nimekiona kimesaidia kwa Yanga kwamba Simba kwake viporo vimepungua. Unajua unapokuwa na kiporo, viporo vingi, unaweza ukafanya kitu chochote kuweza kupata nafasi ya kufanya vizuri. Wakati mwingine lakini wengine wanakuwa tayari washacheza.
Kiporo kisipochacha.
Hii nayo ilikuwa tatizo. Lakini sema this time wanaenda at par, huyu 19 au 19. Kwa hiyo ina maana pointi zilizokuwepo ni asilia. Lakini sasa Yanga wanaongeza jitihada na nguvu za kushinda. Nikumbuke tu mwaka jana Yanga wakati Simba wanacheza mechi za kimataifa pamoja na hiyo viporo, lakini Yanga walikuwa wanafanya vibaya katika mechi zao. Laiti kwamba wangekuwa wanashinda, alafu Simba wanakuja na viporo vyao, hata kama wanashinda Yanga sikatangulia, bado wangekuwa yuko mbali. Lakini pamoja na viporo anafungwa yeye, wenzao huku bado hawachezi, wanaenda wana draw au wenzao hawachezi. At the end of the day Simba wamekuja wakawa wanashinda mechi zote wakawapita. Sasa hivi Yanga wako juu kwa point 10, Simba ndio wamezidiwa hizo point 10.
Yes, yeah.
Lakini what I know, sisi Namungo tunacheza na Yanga kesho na tunataka tuvunje mwiko wa Yanga kutofungwa.
Kesho, yes.
Suppose tumewafunga, maana yake kutakuwa na gap la point 7.
Kwa hiyo unaenda kuwapunguzia gap Simba
Watakuwa na point 7. Na kisha watakuwa na point 7.
kesho, kuanzia kesho.
Baada ya 7 wanacheza na Simba wenyewe. Wakifungwa ina maana itabaki point ngapi? Point 4. Point 4 unaweza kukutana na mtu kama vile Mbeya City ukapata pacha. Ukaja ukakutana na mtu mwingine tena ukacheza ukapata wapi? Unapata wapi huo ubingwa? Jambo jema kwa sababu walicheza kule Lindi wakapata penalti ya Bagumashi. Yeye alikuwepo lakini hakufunga. Kwa hiyo alivyosema ana deni is very true.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi kwamba ana deni, kwamba anahakikisha anataka kufunga, wala hakuna doubt. Lakini na sisi tunajua nani atamkaba ili hilo deni asililipe. Kwa sababu labda deni sijui atalipaje, manake kule alishindwa kufunga wakapata goli la penalty ambayo si sahihi. Sasa kesho waje kuonyesha ubora wake kama anaweza. Of course mimi mkubali kutokana na kazi anayofanya Mayele, mpaka time nyingine akicheza akistrike, mimi na watu niliokuwa nao mara nyingi nakaa na wachezaji ama timu ya taifa au wengine wote, naambia mmeona yule jamaa haendi, sisi nataka magoli stylish, nataka nini. Mayele akikuta limekaa mbele atapiga dochi goli. Mayele anakimbia atafanya, alafu usually kwenye striking force watu wanaocheza sio matechnician, ni mafighter, lakini Mayele somehow unaweza kusema ni technician kwa sababu ana uwezo wa kupiga chenga, anaweza kutoa pasi, anaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ni striker hatari ambaye anatakiwa achungwe. Lakini pamoja na yote haimaanishi eti kwa sababu Yanga hawajafungwa ati watufunge. Kwanza ukienda historically Namungo na Yanga mechi zao zinakuwa ngumu. Lakini mimi sitaki kwenda na historia. Nataka kwenda kama mwalimu mpya wa Namungo pamoja na Professor Nyanza ambaye ni instructor wa CAF. Nini tumetengeneza kwa ajili ya kupambana na Yanga.